Nataka niwaletee neno siku ya leo, na ninajua ya kwamba neno ambalo nitawafundisha litakuwa msaada mkubwa kabisa kabisa kwa ajili ya kila mmoja wenu. Na siku ya leo ninataka kufundisha juu ya kuzoeza kanisa kubeba mizigo. Na leo ninataka tuangalie neno in the book of Hosea chapter 10 and verses 11. Huo mstari mmoja Biblia inasema ya kwamba Efraimu ni kama ndama ambaye amezoezwa kazi. Siku za kale ng'ombe walikuwa wanatumika kufanya kazi nyingi sana. Kwa mfano kama kulima, kupanda ngano, kuvuna na hata kupula nafaka. Na ndio Paulo akasema mahali pengine akiombea juu ya kusimama na watu ambao wanafanya kazi ya madhabahu, akasema ya kwamba usimfunge ng'ombe kinywa apulapo nafaka. Na hata siku ya leo kuna maeneo bado ng'ombe huwa zinafanya kazi kama ya kulima, kwa mfano Mwea. Lakini pointi yangu ni kwamba hizo ng'ombe ni kuzoezwa, zilizoezwa kufanya hiyo kazi yote. Jaribu kufungilia za hapa mizigo uone vile zitaleta fujo. Na ukiangalia utaona kama ng'ombe za hapa na za Mwea kama zinafanana, lakini utajua hazifanani ukijaribu kuwekelea za hapa mzigo. Ni lazima zitoe fujo, kwa sababu hazijazoezwa kubeba mizigo. Lakini wale wamezoea hawawezi leta fujo. Vivyo hivyo washirika ambao hawajazoezwa kubeba mizigo, wakiwekelewa mizigo ni lazima watoe fujo, ni lazima walete vita. Lakini wale wamezoea, kanisa ikikaa bila kufanywa jambo, hata ndio huwa wanaambia pasta, "Ai pasta, kwa nini tumekaa hivyo bila kufanya jambo kanisani?" Imagine wana wa manabii ndio walimwambia Elisha mahali hapa ni padogo, na walikuwa wanajua tu Elisha hatawapanulia. Walikuwa wanajua mzigo wa kupanua uko mabegani mwao, and they were willing to carry that burden. Na hata wengine walikuwa wamekopa mashoka kwa sababu ya mzigo, na sio kulazimishwa, walilazimishwa kufanya hiyo kazi. Lakini mtu ambaye hana mzigo akisikia kuna jambo linafanywa kanisani, huwa anaharibika moyo au anapotea kanisa, anaenda kanisa ingine, au anakugumirira hilo jambo linapita. Na washa nikwambie wewe unayenisikiza, hata ukienda kanisa lingine utakuta tu mizigo, Hakuna kanisa ambalo halina mizigo. Hakuna mahali ambapo hakuna mizigo. Kwa hivyo usipotee kwa kanisa moja kwa sababu ya mizigo. Jizoeze kubeba mizigo. Na ninaomba hii kanisa tuwe kama Efraimu, tujizoeze kubeba mizigo katika jina la Yesu. Hata punda akizaliwa alafu alelewe mahali ambapo hawekelewi kamzigo angalau kadogo, wakati atawekelewa ni lazima ataleta fujo. Wewe ukiangalia utaona huyo punda kama ni punda wa kawaida kama zingine, lakini mzigo ndio hataki kubeba. Muigai wa Njoroge augire kana ainire akiuga nĩ ndigiri gatagatĩ ka iria ingĩ, mwanĩrie na mũkubĩrie nĩ ũndũ ũmwe, atĩ gũkoroka ona nĩ ĩkĩrĩtie iria ingĩ, no mũrigo ndĩkenda kũigĩrĩrwo, ĩrirĩirie kũrĩagĩra mĩgongo-inĩ ya iria ingĩ. Na hiyo shida yote ni shida ya kukosa kuzoezwa kubeba mizigo. Kwa hivyo ikiwekelewa lazima ipigane. Na ndio mzungu akasema, a carrying donkey don't kick. Punda ambaye amebeba hatupi mateke. Vivyo hivyo washirika ambao sio wabeba mizigo, wengi wao wako na vita sana. Na mtu mmoja alisema, unaweza hepa mizigo, lakini hautaweza kuhepa matokeo ya kuhepa mizigo. You can dodge the responsibility, but you will not be able to dodge the consequences of dodging the responsibility. Kwa hivyo nasi pia tukikosa kujizoeza kuibeba mizigo, tutakuwa tukisikia mizigo ikitangazwa, tunaleta shida. Watu ambao wamezoea kubeba mizigo kanisani, kanisa likikaa sana bila kutangazwa jambo, hata ndio huwa wanauliza pasta ni kwa nini. Lakini wale hawajazoea kazi, kazi ikitangazwa huwa wanagojeka. Na kwa hivyo mahali ambapo tumesoma in the book of Hosea chapter 10 and verses 11, Bible imesema ya kwamba Efraim ni kama ndama ambaye amezoezwa kazi. Na Biblia imeendelea kusema na lugha ya Kikuyu, inamesema ya kwamba ĩrĩa yendaga kũranga ngano ĩmĩkonyore, nĩyo yendaga, ti kũringĩrĩrio. Naye mtu akizoezwa kubeba mizigo, mshirika akizoea kubeba mizigo, hasukumiwi kazi. He or she do it willingly. Genesis chapter 49 and verses 14 ĩroiga Isakaru nĩwe ndigiri ĩrĩa ĩ hinya. Verse 15 ĩkoiga onire ũhurũko na ũgĩkorwo wĩ mwega, naguo bũrũri akĩwona wĩ wa kwendeka, nake akĩinamĩrĩria kĩande atuĩke mũkui wa mĩrigo. Kwa hivyo hata wewe kama unapendezwa na kanisa lenu, kama unapendezwa na mahali yuko, wafaa ujue ya kwamba hiyo kanisa au mahali hapo pako na mizigo yake. Kwa hivyo inamisha mabega ubebe mizigo ya hiyo kanisa lenu. Inamisha mabega ubebe mizigo ya mahali ambapo uko, na ni uibebe kwa kujitakia, sio kusukumiwa. Mtu akikosa kuwa mbeba mizigo huwa anafanyika kuwa mzigo. Yeye mwenyewe huwa anafanyika kuwa mzigo. Na mbeba mizigo ni mtu wa maana sana, ni mtu wa faida kubwa, lakini mtu ambaye hapendi kubeba mizigo ni mzigo kila mahali, na ni mzigo kwa watu wote. Washirika ambao hawapendi kubeba mizigo ni mzigo kila mahali na ni mzigo kwa watu wote. Wale ambao hawapendi kubeba mizigo, unajua hata hawaingii welfare ili wasibebe mizigo ya wengine. Nao wakipatwa na jambo, unakuta ya kwamba kwa sababu watu hawabebei mizigo, wanakuwa mzigo kwa kanisa, kwa sababu na wao wana dodge mizigo ya wengine, na kwa hivyo wanakuwa mizigo kwa familia, wanakuwa mizigo kwa kanisa, wanakuwa mizigo kwa wachache ambao watabaki. Kwa hivyo tafadhali, wewe unayenisikia, jiangalie usiwe mzigo. Jiangalie usiwe mzigo mahali uko. Na njia ya kukosa kuwa mzigo ni kujifundisha kuwabebea watu wengine mzigo. Na ndio mtu mwingine akasema ya kwamba you can either be an asset or a liability. Unaweza kuwa faida mahali ambapo uko, kwa familia, kwa kanisa, kila mahali. Na unaweza kuwa bure kabisa. Unaweza kuwa mtu bure kabisa. Unaweza kuwa mzigo kwa kila mtu, kwa sababu wewe ni mtu wa kuona mizigo, una dodge, unakugumirira. Isiwe hivyo kwako. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga. Ukitaka huo ujumbe zaidi, endelea kusubscribe na Bwana atakubariki. Subscribe kwa CFF Wiyumiririe Official. God bless you. God bless you.